On this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, Una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha. Kwa upendo tu.
samehewa.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, samehe, samehewa, samehe, oh, Baba yangu.
Ni wasaa mzuri wa kwenda kumtazama mtumishi wa Mungu Pastor Caesar ambaye anatuletea neema tena siku hii ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Caesar.
Asante sana.
Habari ya wiki iliyopita, chechi
Asi ni njema. Cheche iko sawa.
iko fresh, Morogoro iko vizuri, mambo ni hivi.
Morogoro.
Haya basi, safi kabisa. Yaani Dar es Salaam, yaani Dar es Salaam kama nyumba ya mganga, hauishii wimbo, unakuja huu nakuja hii, nimetoka hili nakuja hili. Yaani Dar es Salaam mambo ni hivi. Hapana, si.
Yeah.
I love my country. Naipenda tu nchi yangu, niseme hivyo.
Umeona eh? Imekaa sawa.
Nika karibu sana Caesar.
Imenyoka. Asante sana. Sam, mbona umenuna?
Hapana, mambo ni hivi,
Haya bwana.
mambo ni hivi.
Kumbe unaweza kuwa umetulia lakini una
Mambo?
Sasa hivi ni hii isha expire, utapata tabu sana.
Siku hizi kweli utapata tabu sana sasa hivi naingia. Si Dar es Salaam. Si naipenda mimi jamani.
Eh?
Sasa hivi utapata tabu. Karibu Caesar.
Asante sana.
Ndio.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Ndio.
Ni siku njema kabisa ya Chomoza time katika Free Chapel.
Sawa. Ndio. Free Chapel.
Yeah, it's a free chapel. Na darasa limeshehena kabisa. Yaani hivi sasa hivi ninavyoangalia naona limeshehena.
Safi.
Wote wameshakaa kwenye viti vyao, notebook zao ziko tayari kupokea maneno ya uzima.
Kweli.
Umenielewa?
Mm.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu mpenzi Daktari Elizabeth Kilili.
Ndio. Ndio. Safi.
Elizabeth Kilili yuko Sabasaba.
Yuko Sabasaba.
Banda namba 27.
Sabasaba Hall.
Sabasaba Hall pale.
Banda namba 27.
Leo saa 7 kamili mchana Nandy atakuwa yuko pale live.
Ndio.
Nandi
Nandi.
Nandy atakuwa anahudumia wateja
atakuwa anahudumia kutokea Grace Product.
Nandi namjua huyu.
ndani ya banda la Grace Product pale.
Ah, Nandi si balozi. Ya, nishasahau. Okay. Kwa atakuwa anahudumia wananchi pale.
Yuko pale kuanzia saa 7.
I say.
Atakuwa anashirikiana na Linux.
Linux na atakuwepo.
Yeah, atakuwa anashirikiana na Linux kutoa huduma.
Sunday Mjeda.
Yaani wao ndio watakuwa customer care Grace Product leo pale Sabasaba Hall.
I say.
Hatari sana.
Imekaa hivi.
Banda namba 27 pamenyoka namna hii.
Imekaa vizuri. Yaani imenyoka hivi.
Lakini bila kusahau mama wa Neema naye atakuwepo pale.
Ndo in charge.
Daktari Elizabeth atakuwa in charge.
Ndo in charge.
Lakini na mimi nitakuwa nimekaa kwa pembeni na mimi nasoma Bible.
Aya!
Chapata tabu.
Msinitenge jamani, nitakuwepo.
Tutapata tabu sana.
Msinitenge, nitakuwepo.
Tutapata tabu sana.
Anasema baba yako mbali.
Eti anakwambia mimi nitakuwa nakaa nasoma baba yangu kumbale namna hii. Ah, haya bwana.
Uko anaangalia
Mambo ni
Nasoma namna hii.
mambo ni hivi.
Mambo ni hivi.
hivi.
Dar es Salaam hii.
Bwana, namshukuru Mungu kwa yote hayo.
Ndio.
Yote kabisa.
Eh.
Leo bwana nitazungumza kitu fulani strange tu.
Mm.
Strange cha, yani strange maana yake nini?
Mm.
Kigeni kigeni, lakini sio kigeni.
Mm.
Nimesukumwa tu kuzungumza na sikupanga siku moja naweza kuzungumza hichi.
Mm.
Lakini kimetokea kama wiki 4 au 5 zilizopita au 6 kabla sijaondoka. Kuna mwanafunzi mmoja alijiunga kwenye group la Saa ya Neema, kwenye group za WhatsApp, namba hizo zinapita hapo, mtu anaweza kutuma jina na namba yake ya simu akaungwa kwenye magrupu ya kujifunza maneno ya uzima.
Mm. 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 Akaungwa hapo magrupu, yes.
Kwa hiyo huyu akajiunga mle.
Mhm.
Na amekuwa anajifunza kwenye groups, lakini pia anajifunza kwenye TV kila Jumapili.
Mhm. Mhm.
Huyu yani ni mwanafunzi wa ajabu. Kila Jumapili ananiambia ye never miss.
Mm.
Lakini kabla sijaondoka alinipigia simu. Baada ya kuingia kwenye group alipata namba yangu binafsi.
Okay, sawa.
Sababu mle kwenye group tunaonekana. Kwa akapata namba yangu ya moja kwa moja binafsi.
Eh.
Akanipigia simu. Yule jamaa yule anaishi Kahama. Mwanafunzi wangu, najua bwana wewe mwanafunzi unanitazama bwana.
Sawa. Mm. Mm.
Yaani I salute you. Yaani una moyo fulani sio wa kawaida.
Mhm.
Akanipigia simu.
Ndio.
Akaniambia, mimi ananiitaga mfalme.
Mhm.
Mfalme.
Mhm.
Nina jambo nataka niulize. Niuliza jambo gani? Sijui kama nitakuwa nimewauzi, lakini nasema tu ili kumuelimisha mwanafunzi mmoja hapa ambaye naye anatusikiliza. Ehe, jambo gani? Akasema bwana, mimi niongee tu ukweli. Tangu nimeanza kukusikiliza kwenye Chomoza, lakini pia kwenye groups kusikiliza mafundisho, kwa kweli umenitoa mahala mbali sana. Yaani nilikuwa kwenye shimo fulani, sasa hivi niko juu, afu najiona napepea juu, sio kawaida. Ehe, kwa hiyo unasemaje? Sasa bwana, mimi nataka kujua tu. Hivi hiyo huduma inaendaje hiyo? Ikoje? Nikamwambia una maana gani ukisema hivyo? Anasema hapana. Akaniambia Wagalatia 6:6 inasema hivi. Wagalatia 6:6 inasema hivi kwamba mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake mema yote. Mimi we ni mkufunzi wangu, lakini mema yangu mimi sikushirikishi. Sio kama nimeongea sana. Mimi nataka nipate nafasi ya kukushirikisha mema. Kivipi? Akasema nataka nichangie kazi hiyo unayofanya. Nataka uchangie. Kwani hapo wewe unagharimika? Nikamwambia gharama zipo, usifikiri vile vyombo vinaenda tu hewani hivi moto namna hiyo unafikiri bure bure. Yaani usifikiri zamu suti zile anavaa hivi hivi.
Eh, eh.
Yaani lazima iwe
Kuna uwekezaji.
Eh, kuna namna. Uwekezaji.
uwekezaji mkubwa wa kutosha. Akaniambia bwana, mimi ni mfanya biashara, lakini nafanya biashara ndogo ndogo.
Mm.
Usikiliza huyu mtu anavyoongea. Naongea na mtu mmoja labda atajifunza hapa. Mimi ni mfanya biashara lakini nafanya biashara ndogo ndogo sana. Kipato changu ni kidogo. Lakini kila nikipiga hesabu kwenye kipato changu siwezi kukosa 10,000 ya kukuchangia kila wiki ili wewe uende hewani.
Mm.
Nikamwambia utakuwa umefanya mema, utakuwa umefanya jambo jema sana kuchangia shilingi 10,000 kila wiki. Sasa nisikuongea hili jambo nikataka nione commitment yake. Na sasa hivi ananisikiliza.
Mm.
Nataka nione commitment yake. Hivi huyu anachozungumza ni kweli? Tangu amezungumza hivyo, kila wiki ikifika, mfalme nimetuma, utaona 10,300.
Na ya kutolea.
Jamani, so honest.
Mm.
10,300 kila wiki anachangia Mzee wa Neema kwenda hewani.
Mm.
10,300 mzee wa Neema kwenda hewani. Ni kweli. Kwa kweli mimi huyu kijana ni mwanafunzi peke yake katika wanafunzi maelfu kwa maelfu wanaojifunza kupitia mimi, anachangia kazi hii. Nikasema hapana, wako wanafunzi wengi. Kuna siku fulani uliwahi kuniambia sana kipindi cha nyuma, leo kuna mtu fulani bwana ameuliza bwana anataka kuchangie kazi. Nakumbuka? Nikamwambia itafika tu wakati watachangia tu kazi. Lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza tuendelee, hatujatweta sana, bado tuna nani.
Twende.
Lakini sasa Roho Mungu amekuwa ananisukuma, ananiambia no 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 no. Mkufunzi, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake mema yote. Kama kuna kazi inafanyika na kazi ni nzuri, maana yake ni udongo mzuri, usiache kuwaruhusu watoto wa Mungu washiriki hayo mema, wachangie hiyo kazi. Kwa hiyo nikasema okay, fine, nitasema tu hivi kabla ya kipindi namna hii kwamba bwana, wewe kama unajisikia unataka kuchangia hii kazi, bwana mzee wa Neema anaenda hewani kila siku bwana, nataka nimchangie. Unaruhusiwa kuchangia. Namba hiyo hiyo WhatsApp. Basi hiyo hiyo tuma kampesa hapo. Jamaa anatumaga 10,300 kila wiki.
Na 300.
Anasema mimi nafanya biashara ndogo ndogo, kwa wiki naweza kupata kama laki labda au shilingi 60,000 70,000 naweza kupata. Lakini naweza kukupa wewe shilingi 10,000 kila wiki kwa ajili ya hiyo kazi yenu.
Ah, jamaa amegundua siri nzuri sana.
Na mimi nakuhakikishia sana, leo nazungumza, nitapanda ndani ya miezi 6 inayokuja. Nitataka huyu kijana nije naye hapa. Alafu atakuja kushuhudia nini kinatokea kwenye maisha yake. Kufanya tu hicho kwa sababu unasaidia kazi ya Mungu inaenda, watu wanasikiliza haya maneno inaenda. Kwa hiyo hivyo tu nikasema nizungumze tu hayo. Kwa hiyo wewe kama una namna unafikiri unataka uchangie kazi hii, basi changia namba hiyo hapo ya M-Pesa, changia kidogo. Huyu jamaa anasema 10,300 kila wiki. Na wewe utaona tunachotaka kuchangia, changia tu, maisha yanaenda, ili kidogo kahawa ziendelee hapa namna hii. Suti Samu aendelee kupiga suti, mambo yaende vizuri, gari ije, mafuta, vitu kama hivyo, vitu viko vingi.
Kanisani vyombo viende vizuri. Kuna generator, gari kuna mafuta.
Lakini vile vile nibadilishe hata suti.
Ah, muhimu. Muhimu sana.
Kuna kipengele watu wanakikwepa sana cha muonekano.
Suti nayo ibadilishe kidogo, niseme hii wamenunulia wanafunzi.
Muhimu, muhimu sana. Of course.
Umenielewa?
I say, safi sana.
Inawezekana.
Safi sana, safi sana.
Umeelewa?
Muhimu sana, muhimu sana.
Ndio yale Petro aliyosema bwana, yaani bwana kama ukipenda nitaweka mimi hapa vibanda vitatu. Kimoja cha kwako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Alikuwa anataka nini? Anataka kupanda, ameshaona hapa udongo mzuri.
Ndio.
Mungu amekubariki sana. Tuendelee na somo letu.
Karibu.
Yeah. Maneno tulikuwa tunazungumza wiki iliyopita maneno ya uzima hivyo, na kwamba tukasema Kristo anagonga hodi. Ndivyo tulivyozungumza last week, eh?
Ndio.
Jimmy, sijui kama unanikumbuka vizuri, eh?
Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Tukasema Yesu anagonga hodi mlangoni.
Ndio.
Tukasema kwamba Yesu anani Mungu akasema kwenye wingu, akasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Ndio. Niliyependezwa naye.
Kwa hiyo sasa hatumsikilizi tena nabii.
Mm. Mhm.
Third party prophet.
Mhm.
Manabii walikuwepo zamani na leo manabii wapo, lakini leo ofisi ya nabii iko kwa mwana.
Mm. Mm.
Si kama nimeeleweka vizuri sana.
Sawa.
Ofisi ya nabii ipo leo, lakini ofisi ya nabii leo iko kwa mwana.
Ndio.
Anasema kwenye Yoeli, eh?
Mm.
Anasema siku zile atamwaga roho wake kwa wote wenye nini? Wenye mwili.
Hiyo ni 2:28.
Anasema wana wenu waume na wakike watafanya nini? Watatoa unabii, watatabiri. Kwa hiyo maana yake sasa ofisi ya nabii sasa iko kwa mwana. Kwa hiyo sasa tunataka tumsikilize mwana. Lakini vile vile nikawa tumejiuliza huyu mwana yuko wapi? Tukasoma ile Ufunuo 3, anasema tazama nabisha hodi mlangoni.
Mm.
Huyu anayebisha hodi mlangoni ni nani? Tukasema ni Yesu. Hivi ni kweli Yesu anabisha hodi mlangoni?
Mm. Mm.
Sawa. Ni kweli Yesu anabisha hodi mlangoni? Hilo ni swali ambalo leo mimi nataka tujiulize kama darasa la Chomoza katika saa ya neema na kweli.
Mm.
Ni kweli kwamba Yesu anabisha hodi mlangoni?
Mm. Mm.
Sam, ni swali. Wewe unatusaidia kujibu audience.
Hapana, sio kwamba Yesu yuko, yani ukitoka utamuona hapo nje.
Mlangoni. Kwani akisema Yesu anabisha hodi mlangoni ana maana gani?
Mlango ni ile access ya kuingia kwenye maisha yetu. Unaweza kutufundisha hapa kwa sababu kwamba kama Baba anaishi ndani yetu na Mwana anaishi ndani yetu, ina maana lazima tupate hiyo access. Ukatuambia mtu amepewa utashi wa kuchagua, uchague uzima ama uchague mauti. Kwa hiyo Kile kitendo cha kuchagua ni access ambayo unaingiza password ili uweze kuingiza zile files.
Iwe access ya kuruhusu mlango ufunguke.
Ufunguke. Hiyo nayo mwanadamu. Ukifungua ukamruhusu ataingia.
Anaingia. Na yeye anaingia kama, nimependa hayo maneno umesema sana. Anaingia kama files. Ukishika hizi simu, ukiwa una install kitu fulani, kwa mfano wale wanaoniangalia, kwa mfano ukiwa una install WhatsApp. Wengi hapa wamesha install WhatsApp kwenye simu zao. Wakati una install tu hivi, kitu cha kwanza WhatsApp inachoanza kukwambia, inakuuliza WhatsApp would like to access your contacts.
Nasema allow or deny.
Allow. Sam bwana, you're very good student yule. Mwalimu wako yule yuko wapi?
Kabitililo. Tumeta access or deny.
Access or deny. Yani allow or deny.
Or deny.
Umeshaniona? Sasa would you like WhatsApp to access your contacts?
Okay.
Or would you allow? WhatsApp, mimi sikumbuki vizuri lakini it's something like that. Kwa wale ambao sio wa .com anasema je, utaruhusu mtandao wa WhatsApp uingie kwenye simu yako kuangalia maswala ya majina ulionayo? Wewe unasema ndio au hapana.
Ndio au hapana?
Na Yesu naye anakuja hivyo hivyo kama maneno hayo hayo yanavyoshuka ya WhatsApp. Lakini sasa haingii kwenye simu, anaingia kwako.
Ingia kwenye kwa hiyo pale unasema deny or access.
Wewe ndio simu sasa. Ehe, je, utamruhusu Kristo aingie ndani yako atawale?
Yako.
Wewe unasema allow or deny.
Or deny.
Sasa ukisema allow manake umefungua mlango. Mlango kwa file za Kristo zinaingia. Ba, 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 zina download. Ukisema deny, file za Kristo zinarudi. Very simple.
Una install.
Afadhali uninstall. Hata kuinstall ulikuwa bado.
Una deny.
Umedeny.
Una stop kabisa hapo.
Stop kabisa. Alafu unaweka kabisa never ask this again.
Yes,
No.
hatari sana.
Hatari sana.
Usiulize hichi tena.
Tena.
Unajua, ngoja nikwambie. Mungu Bwana, Mungu anafundisha vitu vya ajabu sana. Kila kitu unachokiona kwenye software na hardware hizi zinazoendelea kwenye simu ni vitu ambavyo Mungu anavileta ili vitufundishe.
Mm.
Mambo ya kimungu yako hivyo hivyo. Kila kitu anachokisema Kristo ni software. Kila kitu anachokisema Kristo ni software na kina patch nyingi. Patches, wale ambao wako kwenye IT wana ni patches, maana yake ni viraka. Yaani leo inaweza kuja software ya WhatsApp, pap, imekuja leo. Alafu kesho utasikia updates. Si ndio?
Mm.
Kuna updates, yani maana yake those are patches.
Mm.
Okay.
Yani viraka. Viraka ambavyo vinafanya nini? Kwamba kuna maendeleo yamefanyika kwenye WhatsApp. Kwa hiyo inatakiwa iletwe ile patch iwekwe pale ili wewe uwe up to date.
Mm.
Okay.
Ikiwa ni window, wanasema your window is vulnerable to viruses.
Mm.
Yani kompyuta yako inaweza kuvamiwa na virusi.
Virusi.
Lakini sasa kuna updates imetoka, wanasema labda patch sijui namba ngapi ngapi, wanasema update your Windows au update your whatever, yani ongeza yale vile viraka ambavyo vimetoka kwenye Microsoft, ametoa viraka ili uviingize kwenye system yako ili virusi vikija visiweze kukuvamia.
Mm.
Sasa leo hii kwenye ufalme huu wa roho, virusi ni kina nani? Virusi ni mambo yote yanayohusu uharibifu na vitu kama hivyo. Unaelewa? Sasa Mungu sisi anachukulia sisi ni hardware, maneno yake ni software.
Software.
Yanavyoshuka haya maneno ninavyoyazungumza ni software. Yanavyotoka namna yanavyomwingia huyu mtu, yanakwenda kwake, akifika kwake yanamuuliza. Yanamuuliza, je, unahitaji kuyaingiza haya maneno? Ni update ya kimungu katika maisha yako. Wanasema allow, inaingia, inakaa. Alafu huwezi jua lini itafanya kazi. Kwa sababu hata hii simu sasa hivi ukisema una update Android, nani iOS iliyoko ndani, iOS or whatever Android, una update, hautajua ni wakati gani ile update uliyoifanya inatumika.
Emrudia hapo.
Mhm.
Wakati ume-update zile patches umeziweka kule ndani mpya hizo umeziingiza, zinapoingia zikaenda kukaa kule ndani, hauwezi jua ni wakati gani zinatumika.
Emrudia hapo. Ndio. Ndio. Mpya hizo. Sure.
Zinatumika tu zitakapotakiwa. Kwa hiyo hata sisi na wenye haya maneno unayoyasikia hapa, huwezi jua ni wakati gani unayatumia.
Usijue wakati gani.
Mm.
Ila kuna wakati
Ila kuna wakati unafika unayatumia na huwezi jua kama umeyatumia.
kama unayatumia.
Lakini ukiyakosa umeyakosa, unajua.
Unakwenda na maji.
Unakwenda na maji. Kwani ni ukupata ile patch? Ndio maana anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu.
Wingi ndani.
Anasema maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa nini? Kwa sababu una updates zote.
Sisi ni hardware. Maneno yote yanayoingia kwetu ni software. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika kwetu ili kiweze kitokee kwenye hardware hii ambayo ni mikono na akili na kila kitu, lazima kianzie kwenye software. Hii simu leo ili iweze kupiga is a function of software ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Hizi kompyuta sasa hivi tunapoongea zinapo transmit everything kwenye satellites na nini kila kitu, it's starting, inaanzia kwenye software. It's not like, sio like kama kila kitu kinaanza hardware yenyewe inaanza tu sasa hivi. Hilo TV unaloliangalia hapo limeanza tu kutupa buu, akina Samu wamekaa. No, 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 no. Kuna ndani yake kuna mchakato ambao ni wa software, ni vitu ambavyo havionekani, ni maneno.
Kuna mchakato hapo.
Niliyosema siku moja kwamba ulimi ni mwandishi mstadi.
Mm.
Yaani maana yake nikasema ulimi ni keyboard.
Mm.
Ulimi ni keyboard ambayo inatumika na programmers kuprogram maisha.
Mm.
Una program maisha. Kila unapo program maisha ni software inaingia kwenye maisha yako. Inasubiri application
Ha?
ya hiyo software.
Mhm.
Kwa hiyo application ikija inaangalia ndani yako kuona kama unayo software ya kurun hiyo application. Ikiwa application hiyo haipo hiyo software ndani yake, inakuambia you do not have application to run this program.
Hatari sana.
Kwa nini? Huna haya maneno.
Mm.
Maneno gani? Haya maneno nayo yasema mtu anaweza kuyaona ni madogo madogo, lakini ndio haya haya. Ndio haya haya yaliumba ulimwengu. Anasema kwa neno lake Mungu aliumba vyote. Kwa kusema na iwe ikawa. Soma Mwanzo, na iwe jua likawa jua. Na yaani alisema tu. Sasa huyu aliyosema akawa fresh. And the word became fresh. Yaani haya maneno yakawa fresh.
Neno. Mwili.
Ukawa mwili na tukaona utukufu wake. Alafu sasa hivi yule aliyokuwa mwili akaondoka.
Mm.
Ameenda wapi? Hiyo wiki ijayo tutaongelea ameenda wapi. Lakini akaondoka. Lakini yeye alivyoondoka kuna watu wengine wamebaki ambao wanaingia kwenye grupu fulani ambayo wanaitwa hivi, wale wote waliompokea wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kivipi wamefanyika kuwa watoto wa Mungu? Wamekuwa maneno, kwa sababu ukisema Mungu maana yake unazungumza neno. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo unapoongelea habari ya watoto wa Mungu maana yake watoto wa neno.
Mm.
Watoto wa neno siku zote ni neno.
Mm.
Haya maneno yamekuwa fresh, ndio sisi.
Mm.
Maneno yako ndani yetu. Kuna mahali tunasemaga sana, tunasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Hivi haya maneno ni ya kweli? Kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Si ni kweli?
Ndio, kweli kabisa.
Si ndio Jimmy?
Kabisa.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kama kweli kabisa waga tunasimama leo, nataka nishuhudie kanisa hapa.
Mm.
Kama kweli tunayozungumza tunamaanisha kabisa kabisa. Yaani mimi naongea tu kirahisi rahisi na ndio hivyo ilivyo.
Mm.
Kama kweli tunamaanisha kabisa na tunazungumzaga, Mungu si mwanadamu bwana hata aseme uongo.
Mm.
Then turudi nyuma tujue na sisi nao ni kina nani.
Mm.
Tujue kwamba huyu Mungu ambaye si mwanadamu hata aseme uongo, manake ni kitu fulani superior, ni baba yetu mzazi.
Mm.
Kama Mungu si binadamu hata aseme uongo, ambaye ndio baba yetu mzazi, hata sisi si binadamu hata tuseme uongo, kwa sababu baba yetu mzazi si mwanadamu.
Maana alivyo baba
Ndivyo alivyo mwana.
Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Ila sasa sisi tunasemaga Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, tunaishia hapo. Sisi kwetu tunauleta ubinadamu. No, no, no. Wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hivyo basi mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
kipya.
Yaani sio mwanadamu,
Ni kiumbe.
ni kiumbe kipya ambacho kina run na software tofauti.
Mm.
Software zinazo run ndani yake zinaitwa Kristo.
Mm.
Unajua hii hapa hii ina run, hii simu ina run na Android.
Mm.
Sawa eh? Software yake inaitwa Android. Sawa? Tunda.
Mm.
Eh? Hapo.
Tunda. Mm.
Mm.
Hapo ina run na software inaitwa iOS.
Mm.
Umeelewa? Hii tunda lipo hapa kumbe.
Tunda lipo.
Eh? Ina run na iOS. Sawa? Ndio software yake inayo run mle ndani. Sawa? iOS. Sisi nao tuna software yetu ina run ndani yetu.
Mm.
Inaitwa Kristo.
Hiyo software sasa.
Hiyo software sasa. Hiyo software ikija ndani yetu inaitwa Kristo, inatubadilisha ID yetu kutoka kwenye binadamu kwenda kwenye Mungu. Anakufuru Pastor Caesar, sikufuru.
Mhm.
Je, sio torati yenu inayosema kwamba ninyi ndinyi miungu, wana wa Mungu aliye juu?
Mm.
Asemi hivyo
Mm. Katika Zaburi.
katika Zaburi.
Anasema sisi ndinyi, ninyi ndinyi miungu, wana wa Mungu aliye juu.
Mm.
Yaani manake sio mwanadamu, I'm not, mimi sio binadamu wa kawaida.
Mm.
Sio mtu wa mchezo mchezo.
Sio mtu wa mchezo mchezo, yani sio poa. Yani kanisa mpaka leo halina nguvu, vitu havitokei, mambo hayafanyiki kwa sababu gani? Hatujagundua sisi ni nani. We are gods.
Yes.
Sisi ni Mungu duniani.
Mm.
Mm.
Ndio maana nasema katika kusanyiko la miungu.
Mm.
We are gods.
Mm.
Sasa Mungu akufanya nini? Mungu akuumba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Mm.
Anapozungumza habari na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, anamaanisha yule mtu ambaye amebadilika kutoka kuwa mwanadamu wa kawaida ambaye anasemaga uongo aje kuwa mwanadamu asiye wa kawaida ambaye ni Mungu. Lakini mbona unasemaga uongo? Hata mimi leo kuna mtu mwingine labda au jana kuna mtu mwingine alinipigia. Tena alinipigia kabisa. Ngoja nikumbuke. Kuna mtu mmoja alinipigia kabisa. Nikamwambia bado niko Morogoro.
Mm.
Lakini nilikuwa nataka nimkwepe.
Mm.
Lakini nilisema uongo.
Mm.
Nilikuwa nimeshafika, nimeshaingia mjini.
Mm.
Kwa hiyo wewe sio Mungu. No. Kuna kitu kingine kabisa ambacho kinaniita kufanya mimi niwe sio mwanadamu.
Mm.
Lakini sio ile hali yangu ya kawaida ya kimwili. Ile hali yangu ya kawaida ya kimwili inaweza ikawepo tu, lakini kuna ID nyingine ambayo iko ndani ambayo yenyewe ndio ina connect na RAM ya kimungu, sio mwanadamu.
Mm.
Kwa sababu RAM ya kimungu hairuhusiwi mwanadamu kuconnect nayo.
Mm.
Wakorinto wa kwanza 15 nafikiri 51, 50 au 51 anasema mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu. Wala kuharibika hauwezi kurithi kutokuharibika.
Mm.
Maana yake ni nini? There's no way wewe mwanadamu unaweza kuconnect kwenye RAM ya kimungu au ukapeleka maombi wa Mungu akakusikia au nini. Haiwezekani. Lazima uwe umechange. Lazima uwe umechange, umekuwa mtu mwingine. Another person.
Mm.
Sio not one, sorry. Nikisema another person it's like mtu mwingine. No. Another creature.
Mm.
Kiumbe kingine.
Kiumbe kingine.
Lazima uwe umebadilika, umekuwa kiumbe kingine kipya. I beg you guys, nawaomba katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni hii new software.
Mm.
This is a new software.
Mm.
Na nime release this new software.
Mm.
Download it into your heart. Ishushe katika moyo wako. Install katika moyo wako. Na isiondoke katika moyo wako. Useme kwamba we ni kiumbe kipya.
Mm.
Kipya. Yaani nikisema kipya namaanisha kipya, yaani maana yake ya kale yote yamepita. Tazama umekuwa mpya. Yaani maana yake ni kwamba nini? Maana yake hakuna chochote kinachokushika. Hakuna sijui mizimu, sijui matambiko ya ukoo, sijui manini. Hakuna. Yaani if anybody is in Christ, new creature, yeye ni kiumbe kipya. Mtu yote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Ni kiumbe kipya katika kila kitu. Tazama yote. Yote namaanisha background yote.
Mm.
Namaanisha wewe na Sasari, mzee Sasari, umeachana naye. Umeingia kwenye lineage ya Mungu, kwenye uzao wa Mungu.
Mm.
Hata sasa hivi wakikupima wanakuta Mungu blood group.
Mm.
DNA
DNA, Mungu DNA wanaikuta humo.
Mm. Mm. Mm.
Waliozaliwa sio kwa damu wala kwa mwili, bali wamezaliwa na roho, yani wamezaliwa na Mungu. Kwa hiyo download hii software kwenye hiyo system yako, i download, ingiza kabisa, install. Install, install. Afu utakuja kuona, hautajua ni wakati gani, narudia sasa hapa, inatumia.
unatumia.
Hautajua ni wakati gani unatumia, ila inapofika wakati fulani inatumika, utashangaa sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Mungu. Unapoondoka hapa sasa hivi unakwenda sasa hivi una issue zako fulani kwenye ofisi fulani.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Kuna mahala fulani anasema tazama ninakutangulizia malaika mbele yako. Hivi unajua mtu ambaye sio Mungu hawezi kutanguliziwa malaika mbele zake?
Of course, sio kila kiongozi ana king'ola mbele.
Of course.
Sababu unajua mpaka nimuone mwalimu wako unajua. Wewe Sababu yaani umeongea
Sio kila?
Sio kila kiongozi ana king'ola mbele.
vitu. Sio kila kiongozi ana king'ora.
Mm.
Lazima uwe titled.
Mm.
Mm.
Title fulani ndio upewe king'ora mbele.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unapotoka ili utanguliziwe malaika mbele, lazima hii software inayoiongea iwe installed kwako ya kutambua ID yako.
Mm.
Mm.
Kuna simu zingine zinakuwa ID na software.
Mm.
Hii simu ina vitu vinaitwa MAC.
Mm.
Sijui kwenye kompyuta ndio wanasema MAC address. Sijui kwenye simu kama ipo.
Mm.
Okay fine. Kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa MAC address. Ile MAC inaitambulisha ile kompyuta kwenye mtandao, kwenye nini na kila kitu.
Sawa, ni vitu ambavyo unaweza ukaviedit, ukavifanya kila kitu vinatokea hivyo. Wakati ule niliwahi kufundisha mwanzo mwanzo, wakati wa internet ziko nani raha.com, wakati wanatuconnectia mimi wakati huo fundi wa internet. Tulikuwa tunaifull raha.com kwa kuwa tunabadilisha zile MAC address na nini na vitu kama hivyo. Sasa ile software ikikaa ndani yako ni sawasawa na MAC address ambayo inakutambulisha kwenye RAM ya kimungu. Kwamba system ya kimungu ikisoma hivi inaangalia software ulizonazo ndani. Unayo software inayotambua kwamba we ni Mungu. Unayo software inayotambua kwamba we ni mwana wa Mungu. Unayo software ya kutambua kwamba Mungu ni baba yako mzazi. Unayo hiyo software. Kama akisoma tu akaona hiyo software ipo, malaika wanatumwa. Kwa sababu kuna command. Mikaeli yuko pale, kazi yake ni kucommand. Waibrania 1 anasema, je, au malaika sio roho watumwao kwenda kuwatumikia wale wanaourithi wokovu?
Kweli.
Gabriel yuko pale tu command. Akiangalia tu software ikisoma, anayo pale dashboard yake anasema Tema, Jimmy Tema. Anaangalia anasema application installed, God in him. Okay, kaka. Access allowed. Yaani anaruhusiwa kupewa malaika. Peleka.
Mpeleka.
Mpelekee.
Tayari unapokwenda pale unakuta mambo yamekaa tu mororo. Sasa Jimmy, jamani, nampenda wewe vipindi vyako wewe. Yaani mimi niko hapa, nikusaidie nini Jimmy?
Kwa mimi naweza kadhani ni TV. Kumbe kuna malaika sita.
Kumbe malaika washatumwa. Wakati mwingine ukiwa una malaika hata kama kwenye TV unaonekana. Watu hawakujui tu.
Kweli. Kweli. Kama upo haupo tu.
Haupo haupo tu. Haupo haupo tu. Ndio yale ambayo tulizungumza wiki iliyopita. Mheshimiwa
Akafanya tu.
akafanya mambo. Kwa nini? Sio mimi.
Malaika.
Imesomwa, malaika wanatuma wanasema hii vipi?
Imesomwa.
Anasema access granted.
Created
Imeruhusiwa.
front.
Na vitaruhusiwa sana. Kwa hiyo mimi nakusihi ndugu yangu, usije ukakataliwa wakati watu malaika wamekaa kule juu wanasoma faili zako kuangalia nini unacho nini huna. Access must, upenyo, yani access, nafasi ya njia ya kuingia ya kuwezeshwa lazima uwe nayo, na unakuwa nayo tu kwenye ufahamu kwa kuyapokea maneno ya Pastor Caesar rahisi kabisa, hayana mafuta, hayana chumvi, hayana kitu chochote, yako tu hivi, lakini maneno haya ni yasemayo ni roho tena ni uzima.
Nafasi.
Yapokee, install kwenye system zako, tembea nayo kila mara utakapokwenda, kibali kitakuwa kwako. Mimi natamka hayo maneno na ninazungumza na malaika wote wanasikia, mbingu nzima inasikia kwamba kwa kuinstall software hii, kwa kuinstall maneno haya ndani, kwa kuyaingiza maneno haya ndani yako na kuyaruhusu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yako kabisa, na wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, hauhusiani na laana yoyote, hauhusiani na tambiko lolote, hauhusiani na chochote kilichofanyika hata usiku wa leo uliopita. Hata kama kimefanyika hicho, hauhusiani nacho, wewe ni kitu kingine. Malaika wote wanakutumikia wewe, mbingu yote inakutumikia wewe, na kila kitu unachoenda kukifanya kimefanikiwa wiki hii. Nenda uwe na tatizo lolote, nenda utaona vitu vya ajabu, ni mahakamani, ni wapi, nenda utashangaa vitu vinavyotokea, sio vya kawaida. Ugonjwa wote unaokusumbua, malaika wanapita na neno hili linapita linakwenda kukuponya. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeruhusu haya maneno yaingie ndani yako. Wewe ni mtakatifu wa Mungu, na yeye anasema hivi, sitaruhusu mtu amguse mtakatifu wangu, wewe ni wa kwake. Mungu amekubariki. Usisahau kuja katika darasa letu lililoko pale Stakishari. Tuko Stakishari pale, tunajifunza tu haya maneno. Sasa hivi tunapotoka hapa tunakwenda kule kujifunza haya maneno, tunayasema tu maneno ya uzima namna hii, yanaingia ndani yako, yanaingia. Huwezi jua lini yatatumika. Hauwezi kujua kabisa lini itatumika, lakini yatatumika tu kwa wakati wake, kwa sababu ni software inakaa chini, inasubiri application, inasubiri kitu ambacho itakiinua ili kifanye kazi hiyo. Njoo pale tujifunze. Lakini zaidi sana, namba ya simu hiyo hapo, tuma message. Tuma message, sema bwana niunge kwenye group za WhatsApp ili tujifunze pamoja hivyo. Lakini zaidi sana kwa wale wanafunzi, yule mwanafunzi wangu tena nashukuru na kurudia na kushukuru tena kwa kunichangia shilingi 10,300 kila wiki. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Mungu amekubariki sana. Lakini mwingine pia unataka nawe kujiunga, jiunge na wewe kwenye hilo group, na wewe changia hiyo kazi ya WhatsApp, namba inapita hapo M-Pesa, changia tu hii kazi iende. Mungu amekubariki sana na ninawapenda kwa kweli.
Asante Pastor Caesar kwa maneno mazuri haya, yanatupa nguvu na tuna kila sababu ya kukushukuru. Software nimejifunza kitu kipya sana yani. Yaani wakati unazungumzia mfano kwamba ukitaka kudownload kitu WhatsApp itakwambia hello, na nimejifunza kitu kingine sana.
Ninaye.
Kwa kuna mtu yuko
Mimi siku moja watu wanaongea hapa kuhusu malaika kutangulia. Kwa siku moja naenda kampuni ya ulinzi. Nikamwambia ninahitaji ulinzi nyumbani kwangu. Wakaambia una magari mangapi? Nikamwambia moja. Namba nikawatajia. Jamaa anaandika pale. Una mali za thamani ya shilingi ngapi?
Tajia kaandika. Ni kwako au umepanga? Nikamwambia nimepanga. Mwongea mwisho kaambia hauhitaji askari wenye bunduki.
Eh?
Kwa ulioeleza hauhitaji askari wenye bunduki. Nikamuuliza kwa sababu gani? Akasema wakalinda nini? Yaani ambacho wanaenda kukilinda ni nini?
Eh.
Au cha kukushauri, weka bima tu vitu vyako.
Sam bwana. Eh?
Ulinzi utakuwa unapoteza hela yako. Tutakushauri tu kibiashara.
Kwa sababu wao soko wameshapata, ila wamekuwa honest kwako.
Yes. Wamekuwa honest, na sisi kuja kulinda hapo tumekushusha.
Weka tu bima tu bwana.
Yaani tutakuwa tumeshusha hadhi.
Sababu hiyo kampuni nitataka uniambie baadaye off air.
Le.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba unaweza ukahitaji kwenda na malaika.
Eh.
Na mimi nauliza hivi tukaenda kwa sababu gani yani? Yaani una nini? Una nini hasa tukulinde yani?
Ah. Ah.
Yaani kwa access ipi yani?
Eh, eh, eh.
Sawa mimi na ishu zangu ambia wala msije malaika. Acha ndio mwenyewe.
Basi Mungu uinuliwe kutoka kwa Sam, Mungu uinuliwe kutoka kwake Upendo Nkone. Tunarejea hapa na mgeni leo tutakuwa tuna mgeni ambaye tutazungumza naye hapa, anaitwa Jeremia Ilunda, ni mtumishi hapa, ana semina fulani ameandaa na kuja kuizungumza hapa kwenye Chomoza, lakini kwa sasa ndio tukamtazame Upendo Nkone. Etio mtulinde nini kwako?
This is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Mungu mwenye nguvu, wala hatumii nguvu, kazi zake zinadumu milele. Yeah.
Mungu wa upendo, umetufanyia pendo, katufanya kuwa pendo.
Ya, namshukuru Mungu kwa kuwa na wewe muda wote umenisikiliza katika kipindi hichi cha Saa ya Neema na Kweli. Nikukaribishe tena online kusikiliza tena kipindi cha ibada ambacho kitafanyika pale Stakishari. Mungu amekubariki sana. Karibu na umebarikiwa.